Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia channel yetu, endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube, endelea kufuatilia channel yetu ya Facebook, Instagram, tupo pena. Sasa leo nakuja kukufundisha namna ya kuweza kubadili marafiki zako wa Facebook kuwa followers, yani wale friends kuwa followers. Nifuatilie kwa makini zaidi, tuende pamoja, tuende sambamba uweze kuelewa. Cha kwanza, hakikisha unawasha data zako na kuwa on ili uweze kufungua Facebook, kwa sababu huwezi ukafungua Facebook bila data kuwa on. Ukishafungua data zako kuwa on, unaenda kwenye Facebook. Unaweza ukawa unatumia Facebook Lite ambayo, lakini unaweza pia ukawa unatumia Facebook ya kawaida. Sasa nzuri zaidi ni Facebook Lite, kwa sababu Facebook Lite unaweza ukawa hata upo online lakini utaangalia comment, utaangalia maelezo, lakini utaweza kuona picha. Tofauti na Facebook ile ya kawaida. Facebook ya kawaida mpaka uwe na MB, lakini Facebook Lite hata usipokuwa na MB utaweza kufanya chochote unachokitaka. Sasa basi, tuende kuangalia namna ya kubadilisha friends au marafiki kuwa followers. Ukishawasha data zako, hatua inayofuata unabonyeza Facebook. Mimi ngoja niende kutumia Facebook Lite. Hapa tunasubiria kwamba Facebook iweze kufunguka. Sasa basi, wakati tunasubiria Facebook iweze kufunguka, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na mwenzako aweze kuona. Kama unavyoona page yangu ndo hii hapa. Yangu hapa imefunguka. Page yangu hii hapa. Hii hapa inafunguka, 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 inafunguka. Ewa. Sasa basi, mimi kwa jina naitwa Robinson N Mandevu. Unaona page ilivyo. Sasa ni namna gani niliweza kuifanya hivi? Page yangu inasomeka kama ifuatavyo. Ina followers 2.5K followers. Lakini nimewafollow watu 350. Mimi wamenifollow watu 2500 na lakini mimi kazi yangu ni welder, furniture. Hizi ni kazi ambazo nazifanya mtaani, lakini pia ni kwa mitandao nafanya mediator, YouTuber, teacher, social expert, networking, social media expert. Na maana mimi naweza kurekebisha account na accounts za YouTube, Facebook, nini, account zote zinaweza kuzirekebisha. Yaani naweza kuzifanyia setting ambazo ni nzuri. Sasa basi, kilichotuleta hapa ni kuweza kuangalia, je, niliwezaje kufanya hivi? Hii ilikuwa ni Facebook profile ya kawaida. Yaani ilikuwa hivi. Ilikuwa inafanana hivi. Hii ilikuwa inafanana hivi. Ilikuwa inafanana hivi. Mnaona? Hapa maelezo unayaona. Mimi au hata Facebook profile yako inaonekana hivi. Sasa kama inaonekana hivi, kumbuka kwamba unaweza ukaibadili ikawa na followers. Yaani kwa mfano hawa friends 200, 2180 naweza nikabadili kwa followers. Lakini na hawa walio ni follow ni watu 394. Kwa jumla ndo tunapata ile idadi. Sasa basi, kama akaunti yako inafanana hivi, kama akaunti yako inafanana hivi, kama akaunti yako inafanana hivi, cha kufanya kama unavyoiona hapa, kuna add list, kuna edit profile, alafu kuna huu mshale, kuna tudoti tutatu. Cha kufanya basi, kwenye tudoti tutatu kuna hii started at University of Rwanda, kuna went to Rungwe Secondary School na started at University of Dar es Salaam, kuna live in Chunya Mbeya, from Mwanza, joined hapo followers. Sasa achana na hayo maneno sasa. Njoo hapa kwenye hizi doti tatu hizi. Hizi doti tatu hizi. Nabonyeza hapa ili tuweze kubadili kuwa followers. Unabonyeza. Ukishabonyeza hapa kuna maneno yamekuja profile status, kuna archive, kuna activity log, kuna review post and tags, kuna view as, kuna turn on professional mode, kuna copy link to profile, kuna send in WhatsApp, Kuna share as a message and kuna more sharing options. Sasa tunachokifanya sisi tunakuja kubonyeza turn on professional mode, ambayo ndo hapo tunabonyeza turn on professional mode. Tunapokuja kwenye turn on professional mode tunakutana na maneno yafuatayo. Kwanza tunakutana na hii sura ya huyu mzee Mandevu, huyu mzee mwenye ndevu na kipara. Sasa basi tunakuja tunaona kwamba turn on professional mode, see content insights. Hapa wanasema learn more about your audience and see how well your content is more performing. Umeona? Waangalie kwamba content zako zina grow vipi, zinapendwa na watu gani na unapokuwa una posti. Lakini kitu cha pili hapa kinasema let more people follow you, kwamba your profile followers setting will be set public, kwamba followers wataonekana public, watu waliokufollow ambao walikuwa ni marafiki watageuka kuwa followers. So anyone can see your public content in their feeds. You can still share privately to friends, kwamba followers wataona kila kitu ambacho utakuwa unakiposti kwenye feed yao, lakini pia unaweza ukawashare privately. Lakini pia kama hujaelewa unaweza ukabonyeza maandishi ya chini commercial, haya ya blue ya chini. Umeona hapa anasema you can turn on professional mode at any time by selecting turn on. You agree to Meta's commercial. Kwa button ambayo aliseti wewe ambayo unaweza ukabonyeza moja kwa moja na ukuwa followers ni hii hapa, turn on professional mode, turn on professional mode. Kwa utabonyeza hii alama ya blue, hii button ya blue ambayo imeandikwa turn on, kwa sababu ndo itakayotumika hapa. Ukishaibonyeza hivi, naenda moja kwa moja. Ukishaibonyeza unaenda moja kwa moja, yap. Ukishaibonyeza utakutana maneno kama set up your profile for success, kwamba umeset profile kwa ajili ya mafanikio yako, kwamba review private settings ni kwa ajili ya mafanikio yako, kwa sababu inaonekana vizuri. Yani profile yenye followers sio sawa na profile yenye friends. Ikumbuke kwamba profile nani page ina followers, yani watu watakufollow hadi utafika mamilioni, haina limit ya namba watu watakao kufollow. Lakini nani page au profile yenye marafiki, page nani profile yenye marafiki wanaishia mwisho 5,000. Ukishafikisha 5,000 hawezi mtu tena kukufollow tena. Kwa mfano hapa ameandika automatically share your Instagram post. Unaweza ukaunganisha post yako Instagram. Hili somo nitakuja kuwafundisha namna ukiposti Facebook inaenda moja moja Instagram, na namna ya kufundisha na namna ya ukiposti Instagram inaenda moja kwa moja Facebook. Nitakuja kuwafundisha siku nyingine namna ya connect, lakini tunamalizia hapa. Connect with your audience, create new content. Takiwa muda wote una create new content as a content creator. Kama start expressing yourself and unlock insights about your audience. Hapo unaweza unajieleza mwenyewe vitu ambavyo unavifanya ili uweze, kama unafanya biashara mtandaoni, uweze kupata wateja zaidi. Kama add details about yourself, hapo unaweza ukaongeza details zako ili watu waweze kuelewa, sababu hapa na help people to get to know you about customizing your intro informations. Hapa kuna complete steps. Steps ambazo nimezikamilisha ni add profile picture completed, add a cover photo nimeweka, add your bio nimeweka, select your profile category nimeweka, digital creator. Sasa basi hapa tumeshamaliza. Baada ya kubonyeza pale turn on, page yangu itaonekana kama hivi, tofauti na mwanzo. Page yangu itaonekana kama vile nina followers, sio friends. Umeona? Kama na followers sio friends, ndo kama hivyo. Profile ipo, kila kitu kipo. Kwa page yake inaonekana hivi, angalau inaleta mtazamo, inaonekana inaleta muonekano mzuri tofauti na zile page za ambazo ni za kawaida. Kwa mfano naweza nikasearch mtu hapa, kuna hawa, mfano ngoja ni search mtu. Unaona hii page yangu hii, unaona page yangu hii page yangu ni tofauti labda na page ya huyu. Kwa mfano huyu hapa anaitwa tuende, kuna huyu amenifollow sasa hivi anaitwa Hosea Mgosi, huyu rafiki yangu sana. Hosea Mgosi. Unaona page yake ilivyo ni ya kawaida, lakini akibadilisha hapa anaweza kawa na followers nani 2K, 2.4K kwa sababu ana friends 2000. Akibadili kwa sababu akibonyeza hapa kwenye nani kwenye channel yake nani kwenye page yake kwenye upande wa Kwenye upande wake wa doti tatu pale ataweza kubadili vizuri. Umeona? Sasa basi hapa unachokifanya hapa, peji yako inaonekana hivi, unataka ionekane kama ya kwangu hivi, unataka ionekane kama ya kwangu hivi. Ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, kulike, kushare ni comment. Mambo ndo kama haya, peji yangu inavyoonekana ndo kama hivi, ina followers na sio friend, na followers na sio friend. Sawa, asanteni kwa kunisikiliza. Pia tunatengeneza mageti, masofa nini. Cheki namba yangu ni 07 15 07 13 05 28 36. Pia napatikana WhatsApp. Asante sana.